Naitwa Wallace Mwakikalo, mwenyekiti wa baraza la wazee wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo leo ni siku ya wazee duniani ambayo inasherekewa kidunia. Sasa kwa bahati mbaya mzuri, sisi hapa Dar es Salaam kwa mwaka huu haikusherekewa kitaifa kwa sababu ya masuala ya corona na mambo ya uchaguzi. Kwa hiyo imeamuliwa tusherekee kiwilaya. Sasa katika wilaya sisi mkoa wa Dar es Salaam tumeamua kusherekea kimkoa, ambayo itakuwa ni kesho Ijumaa na Jumamosi kilele chake, na vitu vyote vitakuwepo pale. Tunawakaribisha wote kuja. Kuna upimaji wa magonjwa, kuna upimaji wa macho, kuna shughuli nyingi zitafanyika pale za kizee, na yatazungumzwa masuala ya wazee ambayo yanawatatiza na mengine na ueleweshaji mwingine.
Okay, vijana wana participate vizuri kwa wazee wao, hasa vijana hawa ambao wako Dar es Salaam, kwa vijana, kwa wazee wao ambao wako vijijini na hata wale ambao wako hapa Dar es Salaam.
Hilo siwezi kulisemea kuwa ni wanafanya hivyo, kwa sababu huo ni moyo wa mtu. Kuna kijana mwingine anawajali wazee wake, anawakumbuka. Kuna mwingine anawasahau, anajisahau moja kwa moja na anasa za mjini. Kwa hiyo hiyo itakuwa vigumu mimi kulisemea kuwa wanahusika au hawahusiki, ila ni kile mtu ambaye anakiona kwa wazazi wake. Ni ushauri tu wa jumla tunaweza tukatoa kwa vijana, tusiwatupe wazazi wetu, tusijisahau na mambo ya mjini, tukumbuke kwetu ikotoka, tuwakumbuke wazazi. Bila mzazi hakuna kijana ambaye angelifika pale alipo.
Okay, una ushauri gani sasa kwa hawa vijana na pia kwa wazee wenzako hasa katika siku hii ya leo?
Upo umuhimu wa vijana kuja, ingawa sio sherehe yao, lakini waje wasikilize, kwa sababu pale patakuwa na nasaha zitatolewa za kuasa namna mwenendo ulivyo. Huwa wazee hawapendi mienendo mingine ambayo wazee sasa tunashindwa kuwapata, utawapata wapi? Lakini kesho watakapokuja watasikia kauli, atakuwepo mkuu wa mkoa, watakuwepo wakuu wa wilaya, watakuwepo sekta zote za serikali kama polisi watakuwepo. Kwa hiyo watasikia kipi kinatakiwa kuwa katika kuendeleza maisha ya mwanadamu, na hasa kuwajali wazee. Wazee ukifika, ukipanda gari, ukimkuta kijana amekaa, atoke kwenye kiti, ampishe mzee pale, watayasikia kwa siku ya Jumamosi. Wakiona kwenye dirisha la dawa amepanga foleni mzee, mzee anafika, wampishe. Na hakuna kitambulisho kinachosema mzee lazima awe na kitambulisho, sio aoneshe kitambulisho cha uzee. Uzee unaonesha mzee. Wazee wengi sasa hivi, ingawa imekuwa fashion tunanyoa vipara, lakini sio kweli, tunaficha mvi. Sasa mzee ukimwona tu ana mvi, mpishe, ni mzee, ni mtu mzima huyo.
Sawa. Haya.
Kuelekea uchaguzi mkuu, wazee mna nini la ku?
Katika uchaguzi mkuu tunaombea ufanikishe kwa salama, viongozi wapatikane, na hao viongozi tunawaomba walitilie maanani sana swala la wazee, kwa sababu hakuna mtu ambaye hatakuwa mzee. Ni kitu ambacho kinaendelea kama vile kifo. Uzee ni kila mtu ni mzee mtarajiwa. Kwa hiyo haya yanayofanyika sasa hivi kwa wazee, tunajisikia kama tunanyanyaswa na baadhi ya vyombo, tunaomba waje wayatilie maanani na wayakazie kuwa haipendezi kufanya hivyo. Na wale walio katika maamuzi, vyombo vya maamuzi, walitilie maanani sana hili swala. Mabaraza ya wazee au wazee waingizwe katika vyombo vyote vya maamuzi. Sauti zao kule zitasikika, itaamuliwa. Wakati wanaamua na wao watakuwepo, watajitetea. Hiki mnaamua hiki, hapana, tunaomba kiwe hivi. Itakuwa ni vizuri zaidi.